Okay, huu bado ni wa kwako ama
Nimeazima tu. Sina simu, ni shida kama nilivyokuambia.
kwa nini huna simu?
Kama nilivyokuambia, naweza nikaweka kidogo, ikitokea shida natoa.
Sasa baba, watoto wako ambao wako mbali wanawasiliana na wewe vipi?
Ndio. Mama ndio ana simu, saa ingine anaweza kuwasiliana nao, saa ingine mimi sina, mpaka wanipa habari kwamba kuna watoto na usalimu au mjukuu na usalimu.
Basi.
Ndio.
Okay, lakini kwa kazi hii ulibaro ndio iliwasomesha.
Ndio niwasomesha naye. Kutokana na hali ya uchumi, nikaona nifanye tu nikakaa bure. Lakini kwa mawazo yangu mimi nisema ningepata uwezo kidogo, nitegemea nijenge kibanda changu cha full suit pale nyumbani. Mama awe anafanya biashara ya kuuza pumba au vitu vingine vidogo vidogo. Ndio.
Tunakupatia kitu kidogo ambacho kitakusaidia kwenda kula na bibi.
Ndio. Ndio.
Unajua siku ya wapendanao? Eh?
Nafahamu na tarehe sikumbuki sawa sawa, mimi napita tu na shughuli zangu za kubangaiza.
Okay, unaifahamu lakini siku ijui.
Kuna siku ya pendana nao huwa wanavaa sare kama ulivyovaa wewe nyekundu.
Ehe. Ehe.
Wanatembea pamoja.
Pamoja. Tunataka tule wakale au hii hela pengine aiweke akale siku ya wapendanao na bibi. Ukale nyuma.
Asante, Mungu akubariki sana, muendelee na kazi yenu vema.
Amina baba. Asante.
Awabariki sana.
Amina baba.
Na muendelee na siku ya wapendana. Mungu awape afya bora.
Wapendanao. Amen.
Awabariki na awape na ulikotoa hiki, Mungu akuongezee zaidi.
Asante. Amina baba.
Akubariki.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji wa Kilimanjaro Revival TV na msikilizaji wa Kilimanjaro Revival Radio, leo tumepata nafasi ya kutembea kwenye baadhi ya mitaa katika mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi mjini, manispaa pia ya Moshi mjini. Na nia na madhumuni ni kusambaza upendo tu katika mwezi huu wa upendo. Kama ilivyo kawaida ninavyotambulikana, kila inapofika tarehe 14 ya mwezi wa pili kila mwaka ni siku ya wapendanao duniani. Hivyo na sisi ikatupendeza zaidi, tukaona ni vyema tutembee kwenye jamii na mitaa ambayo inatuzunguka tuweze kurudisha upendo kwa baadhi ya watu kadhaa. Sio kwamba tutaweza kufikisha kwa wote, lakini kwa baadhi ambao watakuwa wamefanikiwa kwa siku hii ya leo, basi sisi tutarudisha tabasamu mioyoni mwao au kwenye sura zao. Katika pitapita zetu tumekutana na baba hapa. Mimi naitwa Merline Daniel, lakini nyuma ya kamera niko na Nuhu Suleimani. Karibu tuwe sote. Baba, habari ya kwako?
Mzuri.
Shikamoo.
Marahaba, wewe ujambo?
Mimi sijambo baba, sijui wewe.
Mimi si jambo.
Naongea na mzee nani?
Naongea na mzee Gregory Inyasi Temba.
Mzee Temba bwana, kwa hapa Moshi unaishi wapi?
Kwangu nakaa Uru.
Unaishi Uru. Okay. Unajishughulisha na biashara gani?
Ninajishughulisha na shughuli zangu za kawaida kama kufanya kibarua hapa town, hapa mjini.
Unafanya kibarua cha aina gani?
Kibarua cha kuendesha kibaro.
Unaendesha ulibaro. Okay, huu ulibaro ni wa kwako ama
Nimeazima tu.
unaazima kwa kiasi gani kwa siku? Unaazima wanakupa bure au unalipa pesa ndio unapewa huu ulibaro?
Kwa siku nilikuwa na lingine, lakini ile lingine nilikuwa limeharibika. Nilikuwa nalipa kwa siku shilingi 700.
Hilo lililoharibika. Na hili
Hili nimemwomba tu mama mmoja mwenye huruma na upendo akaniazima.
akakuazima. Kwa hiyo ndivyo anavyokuazima kila siku.
Ndio ameniazima, ananiachia tu jioni namrudishia kama kawaida.
Okay, hilo lililoharibika linaweza kutengenezeka?
Ninaweza kutengeneza, lakini nilishamwomba huyo mama anitengenezee muda mrefu sana. Nikaona anachukua muda, ndio nikaenda kuazima ile ya
Ukaenda kuazima hili. Kwenye biashara hii ya ulibaro uko kwa miaka mingapi unaifanya hii biashara?
kwa muda mrefu, mwaka 1991.
1900?
91.
1991 kuna wengine walikuwa hawajazaliwa, lakini mzee bado alikuwa anaendelea na shughuli hii ya ulibaro.
Ndio. Ndio.
Na natamani kujua baba, katika shughuli hii ya ulibaro, ya kuendesha ulibaro, unafanya kazi zako, hebu nipe mwendelezo au shughuli yako kwa siku.
Ndio.
Ukiamka unakaa una kituo, una kijiwe au unatembea tu ukiitwa basi?
Kijiwe.
Kiko wapi?
Kiko pale soko la juu.
Soko la juu sehemu gani?
Pengine kuna mtu anatutazama na kutusikiliza, anaweza akakuungisha au akakutafuta ukaweza kumbebea shughuli yake.
Ndio. Niko kwa jamaa mmoja anaita kijiwe changu peke yangu, kwa kijana mmoja anaitwa Fredi Kimario.
Kwa Fred Kimario ndo unapatikana hapo. Pengine hapo ambapo kwenye kijiwe chako unalipia ama amekupa tunaye Fred amekupa nafasi?
Nakuwa tu kama wakati mwingine namsaidia kazi, nakaa pale, nipata kazi na jiondokea.
Ukipata kazi ni dukani?
Ni dukani.
Kwa Fred Kimario. Okay, sasa nataka kujua baba, kwa siku unapata faida ya shilingi ngapi katika biashara yako hii ya ulbaro?
Ndio. Sana sana saa nyingine naweza nikafika kama shilingi 7,000 au saa nyingine karibu 10. Ndio.
Kwa siku.
Kwa siku.
Ukikosa sana?
Kwa sana 6,000 7,000.
6,000 7,000. Hamna siku ambayo umepata chini kabisa?
Hapana, chini hapa hapana.
Chini hapo hapana.
Inakuwa ni shilingi 5,000 6,000 inakuwa hapo.
Na pengine una familia inakutegemea?
Kama nilivyokueleza mwanzoni, nilikuwa na watoto wawili walikuwa nasoma. Baada ya kumaliza shule wako nyumba, wengine wamekwenda kufanya vibarua vyao, mwingine yuko hapo nyumbani kama mtoto wa mwisho, ni mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho.
Kama mtoto wa mwisho.
Kama mtoto wa mwisho.
Lakini mwingine ni mtoto wa kike wa mwisho.
Wa mwisho. Okay, walifika mpaka kidato cha ngapi pengine?
Walifika mpaka darasa la 7.
La 7. Okay, lakini kwa kazi hii ya ulibaro ndio iliwasomesha.
Ndio niliwasomesha nayo.
Walimaliza shule siku nyingi?
Siku nyingi. Tangu 99, 90, karibu ya 2001.
2001.
2001.
2001. Kwa hiyo watoto wako wa mwisho wawili wamesomeshwa na huu ulibaro. Lakini still sasa hivi bado una familia inakutegemea nyumbani.
Familia sina, niko na mama sasa hivi.
Uko na mama.
Alafu lakini kuna mwingine wa mwisho yuko hapo nyumbani. Ni mtoto wa mwisho. Kama nilivyokuambia mwanzoni. Saa nyingine wanaweza kuleta chakula, saa nyingine ndio hivyo tena. Nyumba ya mtu huwezi kujua. Sawa na familia kama sisi.
Okay. Pengine una namba za simu au una simu kama kuna mtu anahitaji kukupigia, mzee bwana, mzee Temba, mzee Temba eh?
Naitwa Mzee Temba.
Bwana mzee Temba, na njoo niko hapa soko la kati, njoo niko Mbuyuni.
Sina simu, ni shida kama nilivyokuambia.
Kwa nini huna simu? Unajua tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia baba.
Kama nilivyokuambia, naweza nikaweka kidogo, ikitokea shida natoa.
Yaani kwa nini hauna simu?
Sina simu kwa kweli, ni shida tu.
Ni shida tu.
Ni shida tu.
Kununua simu, hujawahi kujaribu kununua simu?
Kuna simu moja nilikuwa nayo, wanasema nilikuwa na betri. Lakini betri ni shilingi 5,000. Sasa nikafikiria ningeenda kuweka betri. Karibu itafikia bei ya kununulia simu. Sasa nikawa nimekaa tu tena sina simu. Ndio.
Kwa umekaa tu ukawa una simu.
Sina simu.
Lakini simu ni muhimu kwako.
Ni muhimu sana, hata mnaona ni muhimu kama ulivyonieleza mwanzoni. Kama nipata mteja mnaweza tukawasiliana. Lakini kama sina simu siwezi kuwasiliana na mteja, nawasiliana kama na wewe tu kama tunavyozungumza hapa, mteja akiniona ananiita Wilibaro, Wilibaro, nakwenda.
Okay. Sasa baba, watoto wako ambao wako mbali wanawasiliana na wewe vipi?
Mama ndio ana simu, saa nyingine anaweza kuwasiliana nao, saa nyingine mimi sina, mpaka wanipa habari kwamba kuna watoto na kusalimu au mjukuu na kusalimu.
Basi.
Ndio.
Sawa. Haya, sisi kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kusambaza upendo. Sasa baba, Watanzania pale wanakutazama, si ndio?
Ndio.
Una kipi cha kuambia kwa Watanzania? Pengine ni biashara hii hii umeizoea au unatamani usogee mbele zaidi?
Nilikuwa kwa sababu kutokana na hali ya uchumi, nikaona nifanye tu nisi nikakaa bure. Lakini kwa mawazo yangu mimi nilisema ningepata uwezo kidogo. Kama ningekuwa na uwezo kidogo. Uwezo mkubwa sana. Ninge tegemea nijenge kibanda changu cha full suit pale nyumbani. Mama awe anafanya biashara ya kuuza pumba au vitu vingine vidogo vidogo.
Ulitarajia ujenge kibanda?
Mama yeye kuna kibati anazunguka zunguka nacho. Wanasema umoja kina mama. Sasa siku moja nikamshauri nikamwambia hivi, ukipata kitu kama hicho, kama kifedha nini, ujenge kibanda kidogo cha nini? Cha full suit ya bati. Sababu ile sio mtu kusema unaoza. Basi ndio hivyo tu kimawazo.
Okay.
Kwa hiyo baba anatamani kujenga kibanda cha full suit ya bati. Anaposema full suit, yani kibanda chake kiwe kina bati, lakini anatamani pia amwekee mama mke wake ambaye yuko nyumbani biashara ya kuuza pumba kwa ajili ya mifugo.
Naona vitu vingine pia kama kwa mawazo yangu mimi anaweza kuuza vitu ambavyo haviozi.
Haviozi.
Napata kifaida kidogo tunakula.
Vitu ambavyo haviozi ni kama hizo pumba.
Maisha kama pumba, labda vitu kama mahindi kande, mahindi ya kande au kitu kingine kama nini. Hivi vitu ambavyo haviozi kama vitunguu na vitu vingine ambavyo haviozi hata wewe mwenyewe unaona.
Okay. Ambavyo haviharibiki kama unga wa ugali.
Ya viharibiki.
Kwa hiyo hapo nyumbani kuna eneo ambalo anaweza akatengeneza kibanda hapo nje.
Kuna mimi niko karibu na barabarani.
Hauko karibu na barabara. Unaishi huru sehemu gani?
Naishi huru sehemu moja inaitwa Masi Kaskazini.
Masi.
Masi Kaskazini.
Mwasi.
Mwasi.
Mwasi Kaskazini. Ehe, ukifika hapo
Napanda na barabara hii inaitwa barabara ya kwenda Kishumundu.
ni ya Uru Mruia ama Uru Kishumundu?
Uru Kishumundu.
Uru Kishumundu ndo unapanda nayo. Alafu unashuka Mwasi Kaskazini.
Na teremkia pale barabara inakwenda Kishumundu. Kuna sehemu moja inaitwa Kona Mbole. Basi ninapoona naye barabara kuna nakuta naye barabara inakwenda Masi Kaskazini. Ndio.
Kwa hiyo ukifika hapo Mwasi Kaskazini ukiulizia kwa Mzee Temba unapapata.
Napata tena kwa urahisi kabisa. Kwa sababu niko karibu na barabarani.
Lakini hakikisha umefika Mwasi Kaskazini. Uko karibu na barabarani. Okay. Sawa. Haya, tumepata kumsikia Mzee Temba akituelezea historia fupi tu ya maisha yake, lakini dhumuni kubwa la kukutana na Mzee Temba katika pitapita zetu ilikuwa ni kumpa furaha katika mwezi huu wapendanao. Sasa baba, mi nataka leo nikuzawadie ukale nyama na bibi, hata nyama nusu tu.
Inatosha. Sasa wataalamu wengine wanasema kumeza mate sasa sio sasa na kukaa kimya.
Baba amesema kumeza mate si sawa sawa na kukaa kimya. Kwa sasa hapa mimi na kitu kidogo tu na timu yangu tunakupatia kitu kidogo ambacho kitakusaidia kwenda kula na bibi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua siku ya wapendanao?
Nafahamu na tarehe sikumbuki sawa sawa, mimi napita tu na shughuli zangu za kubangaiza.
Okay, unaifahamu lakini siku ijui.
Kuna siku ya pendana nao huwa wanavaa sare kama ulivyovaa wewe nyekundu.
Ehe. Ehe.
Wanatembea pamoja.
Pamoja. Babu yeye anajua siku ya wapendanao ni kuvaa sare na kutembea pamoja, lakini hakumbuki tarehe kwa sababu ya pitapita zake na heka heka za kutafuta hapa na pale. Kwa hiyo tunapata nafasi leo ya kumshika mkono baba kwa chochote kidogo. Tunataka tu leo akale, au hii hela pengine aiweke akale siku ya wapendanao na bibi
Naweza kula nakula mimi na bibi yao, nakula na wajukuu.
na wajukuu. Una wajukuu wangapi nyumbani?
Nyumbani na wajukuu wanne.
Una wajukuu wanne na wote wanakutegemea.
Wote wako na mzee wao, kwa sababu kama ujuavyo mtu akishaoa huwa anajitegemea na familia yake.
Okay.
Lakini
Kwa hiyo pembeni hapo kuna nyumba ya mtoto wako.
hapa karibu na nyumbani.
Okay, sawa.
Lakini nikipata kama utanizawadia kweli, nakwenda kumwambia mama nimepata wapenda nao. Chukua nyama robo kilo hapa tule na wajukuu.
Sawa. Sasa naomba nikupatie hii hapa. Ukale nyama.
Asante, Mungu akubariki sana, muendelee na kazi yenu vema.
Amina baba. Asante.
Awabariki sana.
Amina baba.
Na muendelee na siku ya wapenda nao.
Apenda nao.
Mungu awape afya bora.
Amen.
Awabariki na awape na ulikotoa hiki, Mungu akuongezee zaidi.
Asante. Amina baba.
Akubariki.
Amen.
Asante sana.
Asante sana. Sasa baba, kumbuka Mtanzania, baba anahitaji simu. Tutamfuatilia tuone tunaweza kumletea simu ya mkononi ili aweze kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki ambao watamsaidia pia kukuza biashara ya kwake, kwa sababu kikubwa tuko kwenye dunia ambayo inahitaji mawasiliano kwa sana, ndio kitu kikubwa sana. Tukutane tena wakati mwingine. Nyuma ya kamera pale niko na Nuh Suleiman. Mimi naitwa Merline Daniel. Asante.